Ah, kumbe Kai. Hasa mbona umesimamia mbali huko? Karibu ndani. Jamani. Haya, karibu.
Love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara.
Hiyo mbinu niliyokupa ndo mbinu pekee itakayokufanya wewe uache kazi kiurahisi sana kwa bosi wako.
Sawa dada, nimekuelewa.
Kwa hiyo vipi, ombi langu limekubaliwa?
Ndiyo dada, nimekubali.
Kweli?
Kweli.
Jamani, asante.
Acha niwahi nyumbani.
Haya, asante.
Haya, bye.
Bye.
Mume wangu Kai, naomba leo uwe mwazi kwangu. Niambie ni kitu gani kinachokutatiza?
Mke wangu, mbona hamna kitu chochote kinachonitatiza?
Hapana. Una jambo unalonificha.
Mke wangu, mbona hakuna kitu chochote kinachonitatiza?
Mume wangu, mimi ni mkeo na natakiwa kujua kila kitu ambacho kinachokutatiza wewe.
Hawa, unajua umekuwa dereva mzuri sana kwenye safari yetu ya mapenzi, na umekuwa dereva mahiri ambaye umehakikisha kuwa abiria wako unafika sehemu husika salama salimini. Sasa leo hii ningekuwa na jambo linalotatiza kichwani linalonisumbua, lazima ningekushirikisha wewe kama mke wangu. Kwa hiyo ninavyokuambia kuwa sina shida yoyote, naomba unielewe Hawa, kuwa na amani, mimi niko sawa kabisa.
Yaani mwanzoni wa mahusiano yetu nilizania labda baada ya kunioa nitakuwa ubavu wako wa pili na nitajua kila kitu kinachokutatiza, lakini haiko hivyo. Au labda umeshapata mwanamke mwingine ambaye tayari kashachukua nafasi yangu.
Hapana mpenzi wangu, unajua kabisa wewe ndo mwanamke pekee ulioteka moyo wangu, na macho yangu hayawezi kumwona mwanamke yoyote yule zaidi yako. Nakupenda sana Hawa, naomba uniamini, na sina shida yoyote ile.
Mume wangu, mimi ni mkeo na nakujua nje mpaka ndani. Sasa naomba leo uwe tu mwazi kwangu. Ni kama kweli unanipenda mimi kutoka moyoni kama mkeo kabisa halali wa ndoa, wa kithibitisho cha kila kitu. Niweke wazi, niambie ukweli, ni kitu gani kinachokutatiza? Nini shida?
Kai naumia, Hawa nalia. Love and sacrifice.
Hamna shida mke wangu.
Nimekuuliza kwa upendo sana. Nijue kitu gani kinachokutatiza mradi tupate kukitatua wote kwa pamoja, lakini naona bado mgumu kuniambia matatizo yako. Hautaki kuwa mkweli kwangu. Mimi nimeshachoka na haya maisha Kai. Hautaki kuwa mkweli kwangu kwa sababu gani? Nimechoka mimi, nimechoka.
Hawa, mke wangu, mke wangu!
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, kuwa uyaone.
Aisha, habari za jioni?
Nzuri. Mama yangu, mimi nimekuja hapa kwako, lakini ndoa yangu iko na changamoto nyingi sana.
Ehe, changamoto gani hizo mwanangu? Mbona kama unataka kunitisha tena?
Yaani sasa hivi mume wangu simuelewi kabisa. Nahisi tu kuna kitu anachonificha, lakini hataki kuwa mkweli kwangu. Nimetumia kila nyenzo ya mwanamke kumshawishi mumewe, lakini bado hataki kuniambia ni kitu gani kinachomsumbua. Lakini yani kwa ninavyomuona ana changamoto kubwa sana ambayo yeye mwenyewe binafsi hataki kuwa muwazi kwangu.
Hebu kwanza, hebu unajua zili kunichanganya. Naomba hebu nielezee. Kuna jambo gani alilofanya au kuna vitu gani ambavyo vimekupelekea wewe mpaka uhisi kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa? Amefanya mambo gani? Hebu nifafanulie. Maana unajua unazidi kunichanganya, sielewi. Hata siku moja haujawahi kuniletea malalamiko kusema kwamba labda mume wangu ana tatizo hili na hili. Lakini leo tu umenieleza mengi ambapo mpaka nazidi kuchanganyikiwa, sielewi. Nakuomba mwanangu, hebu nifafanulie. Nidadavulie hayo mambo aliyoyafanya mpaka yakakupelekea wewe kupatwa wasiwasi kwamba hayuko sawa. Amefanya nini
Mimi nahisi mume wangu kama kashaanza kuchanganyikiwa, lakini naomba Mungu sana amnusuru.
wewe mpaka afikie kuchanganyikiwa mwanangu? Hapana, haiwezekani. Mwenyezi Mungu amlinde juu ya hilo.
Mamangu, yote haya ni kutokana na matukio ambayo mimi nakutana nayo. Naweza kulala naye usiku, naamka asubuhi namkuta yuko na panga. Amelala na panga mkononi, panga ili hapa ili kalishikilia. Amechafuka michanga mwili mzima na tumelala wote sawa tu. Naweza kuzungumza naye hivi, anashtuka tu bila sababu. Hana raha, hana furaha kama mwanzo. Na matukio mengine mama, yani mengi mengi sana.
Jamani, hasa hapo inakuwaje? Mbona kama unanichanganya? Inakuwaje hivyo? Amepatwa na nini haswa kikubwa mwanangu jamani mpaka anakuwa hivyo? Na haswa ukimuuliza anakueleza tatizo ni nini?
Haniambii chochote. Ananificha vitu vingi sana mama mwanao. Na sio hayo tu mama yangu. Sawa ndio, yani tunaweza kutoka barabarani hivi, sisi ni mke na mume sawa. Lakini ndani hakuna chochote kinachoendelea, yani cha kutufananisha kwamba huyu ni mke na huyu ni mume. Tuna mwezi wa pili hatujakutana. Na sio hayo tu mamangu, kuna mambo mengi sana. Yaani sasa hivi mwanao amebadilika, amebadilika sana. Yaani kuna kitu tu anachonificha lakini hataki kuwa mkweli kwangu. Sasa mama, mimi naumia mama yangu. Yaani kuna mambo mengi ambayo mimi nakutana nayo wakati umri wangu mdogo.
Jamani, mwanangu mimi ndo ameshafikia hatua hiyo. Jamani, kwani kapatwa na nini mwanangu jamani?
Yaani mimi mama navumilia tu, ni kwa sababu ndo mume wangu, nimeshaolewa naye, ndo nipo kwenye ndoa. Angekuwa mwanamke mwingine, angeshaachana naye muda tu.
Mwanangu, nikuombe, naomba usifikie huko. Mwanangu, siku zote ndoa tu haziishi changamoto. Na changamoto za kwenye ndoa hazisababishi watu kuachana mwanangu. Ndoa haiwezi katulia tu kama vile maji yalivyotulia kwenye ndoo. Sijui unanielewa mama. Nikuombe mwanangu, Jua hili, hebu jitahidi kuwa mvumilivu na ufanye subira. Kwa kweli limekuwa ni tatizo gumu, ila mimi nitamuomba Mungu anifanyie wepesi na Mungu amlinde mwanangu. Sasa kama hii ni sanda na umetoka kwa mganga, hii sanda haihitaji kafara ya mtu au watu.
Yeah! Inahitaji kafara na ninaanza na wewe.
Hapana, hapana Kai.
Lazima nikuteketeze, lazima nikutoe kafara.
Hapana Kai.
Nakuua, lazima nikuue.
Hapana. Kwa hili mwanangu, hili pia kwa upande wangu limekuwa gumu. Inabidi tu nikuombe mwanangu. Hapa hivi tunavyozungumza, wanasemaga Waswahili, mchuzi wa mbwa hunywewa wa moto moto. Hapa inabidi tutoke sasa hivi mimi na wewe, mguu mosi mguu pili, twende mpaka kwa mjomba yenu, twende tukamweleze hili tatizo. Hata mimi kwa upande wangu limenishinda. Huenda yeye akawa na majibu au ushauri au tu msaada kuweza kutusaidia kwamba tupite njia gani tuweze kumnusuru mwanangu. Lakini kinyume na hapo, mimi hapa tayari nishachanganyikiwa, sielewi moja wala mbili. Hapa tunavyofanya, tuondoke mimi na wewe tuende mpaka kwa mjomba.
Sawa mama.
Aisha, imekuwaje? Mbona jikoni papo lafu sana? Hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Na wewe bado umejilaza tu hapa unaangalia TV. Kuna tatizo gani? Niambie kama kuna tatizo au kama unaumwa, niambie nijue.
Siumwi, nimechoka tu. Nisaidie.
Okay.
Kaka, mimi nimekuja hapa kutokana na yale yale matatizo niliyokuja kukwambia, lakini kila kukicha naona ndo kwanza yanazidi. Hivyo mimi leo siwezi hata kuyazungumzia kakaangu. Hebu mkamwana akwambie jinsi ilivyokuwa. Hebu mwambie mjomba.
Mjomba, mimi napitia changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu. Na haya yote mimi sijui nini chanzo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa vizuri tu mimi na mume wangu. Ila sasa hivi nahisi kabisa kuna kitu anachonificha. Mfano kama tunaweza kulala vizuri tu usiku, asubuhi kukikucha namkuta yuko na panga kitandani, yuko na michanga, amechafuka mwili mzima, hatamaniki. Na sio hilo tu, yani hata kwenye masuala mengine haya, yani tuna mwezi wa pili sasa hivi hatujakutana kama mke na mume. Yani hayuko sawa mume wangu mjomba, amebadilika, yani yuko na vitabia ambavyo mimi sivielewi, sijamzoea akiwa hivyo. Na ninapojaribu kumuuliza nini shida, hataki kuwa mkweli kwangu.
Mwanangu, hayo unayonielezea umemwambia mamako?
Ndiyo mjomba, nimeshamwambia.
Alichokushauri kakushauri nini?
Akasema kuwa tuje kwako.
Ndiyo kaka, baada ya kuona mimi kwangu yanakuwa mazito na ninashindwa ufumbuzi, ndio maana nikaamua nije kwako kaka. Wewe ndio kaka yangu na ndio kichwa cha familia, wewe ndio mshauri wangu. Nikaona mimi sina njia yoyote zaidi ya kumleta kwako kaka yangu, na ndio maana tumekuja angalau tupe mawazo au ushauri. Mimi kakangu sielewi cha kufanya, nisaidie ndugu yangu.
Ah, Dada yangu wewe katika watu ambao hawajielewi, mabwege. Yaani wewe katika wale mabwege wewe ndio mama yao. Katika wale bogas wewe umo. Haya mambo wewe dada yangu, ilibidi haya mambo sio ya kuyaleta kwangu mimi. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Nilikwambiaje mara mwanzo? Nilikwambia uwe na subira. Wewe unakwenda nayo haya mambo, ukubwa na kushinda. Wewe badala ya kumweka mkamwanao chini ukajua nini kinachoendelea, tuvute subira tuangalie ni nini. Wewe ndio kwanza mnakuja kwangu mimi. Umekuja kwangu mimi kunifezesha, umekuja kwangu mimi kunitukana, mmekuja kwangu mimi. Ina maana huyu mkamwanangu anakuja kwangu mimi kuniambia mambo yao ya unyumba. Huyo Kai nende nikampe mimi unyumba?
Ah, kaka.
Simeongea mkamwanangu kaongea hapa. Sasa unakataa. Wewe ndio uliosababisha na wewe ndio uliomleta, na ujio wenu mmekuja kunizalilisha. Dada wewe ukubwa unakushinda, vuta subira.
Ndiyo kaka, mimi sikatai, umeniambia nivute subira. Subira siku zote huvuta heri. Lakini kaka, pia wale wale wahenga ndo wakarudi tena wakasema mvumilivu hula mbivu. Lakini kakaangu, ukichelewa utakula mbovu kakaangu. Kumbuka mimi huyu ni mwanangu. Mimi tumbo langu la uzazi linaniuma, mimi siwezi kuvumilia kaka, haya magumu kwangu. Tutavumilia mpaka lini kaka? Hiyo subira mpaka lini jamani?
Hilo limeongelewa toka zamani. Kila mwenye subira yuko na Mwenyezi Mungu. Hilo ni andiko. Huyo Kai mwenyewe mimi sijaonana naye na kuoneni nyie. Huyo anayemkuta matukio kama mnavyoeleza, kama mkweli, kama mnatunga, mimi sijaonana naye. Wewe mka mwanangu, ukisikia ndoa ndio hiyo. Watu waliongea wahenga, ndoa ndoano, ndoa ina mikingamo, ndoa ina vikwazo, ndoa ina mitihani. Unatakiwa uwe mvumilivu ndani ya ndoa yako. Kila linalokuja muangalie kwa makini kujua hili linatoka wapi, linaishia wapi na linakwenda wapi. Sio kukurupuka tu. Mnakuja kuongea maneno mengine sikueleweni kabisa. Hili dogo tu moja unakuja. Wakati ndoa yenu imekaa vizuri, mambo yanaenda mutiribu, mbona hujakuja kuongea? Tatizo dogo tu hili. Umeshindwa kuvumilia, kiroho juu, machozi yanakutoka. Huu uchuro huu unakuja kulia mbele yangu afe nani? Ukisikia uchuro ndio huo. Kwa nini huna subira? Ulifikiri ndoa mchezo? Ndoa ni hatari. Ndoa ina mambo mengi. Mko mwanangu atakuwa uvumilie. Na wewe ndio kutueleza huyu mumeo kinamsibu nini? Kwa sababu wewe na mumeo ndio mnalala pamoja. Sasa unaniambia anaamka asubuhi, ana michanga. Labda usiku anatenda kuchimba miogo, mimi nitajua. Mna lingine? Kama hamna lingine mnanichelewesha shughuli zangu. Leo inabidi niende shamba. Kuna nguo yangu nimeiacha jana huko kulima. Leo inabidi nikamalizie. Mnanikalisha hapa kwa mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Na kuulizeni, mna lingine au ndio hichi kilichowaleteni?
Hakuna lingine mjomba.
Sasa mimi nakwambia hivi vipi? Hapa mimi sikufukuzeni, hapa ni kwenu. Pikeni, kuleni, koge, mlale, mpumzike. Mimi na shughuli zangu nyingi za kwenda kupalia kule. Jana nimelaza kipolo cha palizi. Mahindi wanakula ngedere kule. Kwa maana hiyo mimi naondoka. Kama hamna lingine, bakini hapa, hapa ni kwenu, tatizo hakuna. Mimi naondoka zangu, na mambo mengi ya kufanya huko. Ni bakini hapa. Na mambo kidogo tu, mnashindwa hata uvumilivu. Nini?
Mzigo mzito Mawazo kichwani, maumivu moyoni, kila siku majuto, sioni wa kunitua. Kainaumia, hawanalia. Love and sacrifice, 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 mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara.
He? Aisha, mbona umekaa muda wote hapo? Haufanyi kazi yoyote, una shida gani? Eh? Sinaongea na wewe. Hivi tangu jana nashindwa kuelewa kabisa. Una matatizo gani? Kama una matatizo niambie.
Matatizo yapo.
Una matatizo gani?
Mshahara unaonilipa ni mdogo mno. Niongezee mshahara nifanye kazi.
Eh? Nikuongezee mshahara? Okay, anyway, unataka nikuongezee kiasi gani?
Kwenye ile 50,000 unayonilipa niongezee 150,000, unilipe 200,000.
200,000? Nisikudanganye mdogo wangu. Uwezo wa kukulipa 200,000 mimi sina.
Kama huwezi kunilipa 200,000, tafuta msichana mwingine.
Eh? Mbona imekuwa ghafla kiasi hicho? Umepatwa na nini mdogo wangu?
Ndio nimeshakwambia kama huwezi kunilipa 200,000, tafuta msichana mwingine.
Okay.
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, kuwa uyaone. Mwenzenu raha nakosa, amani nakosa, vimetoweka, vimetoweka. Ndoto za kutisha nakumbana nazo usimauzauza nakutana nayo kila siku. Ukiuliza nini, eti chanzo ni mama. Mzigo mzito, mawazo kichwani, maumivu moyoni, kila siku majuto, sioni wa kunitua. Kainaumia, hawanalia. Love and sacrifice, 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 mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara.